Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na BABALEVO.
Yep.
BABALEVO naye ameweza kufunguka ya kwake
Kama kiherehere wa Yanga.
kuhusiana na jezi ya Simba.
Naona wengi sana yani, nchi hii bana
Kitu kidogo tu kina trend
yani ndio ujue kwamba kwa sasa hivi Tanzania naweza kusema kwamba mpira unafuatiliwa sana, unafuatiliwa sana na watu wengi.
Tanzania.
Ndio maana East Africa sisi ligi yetu ni ligi bora, yani sio East Africa tu, Afrika Mashariki na Kati, ligi ya Tanzania ndio ligi bora kuliko ligi za wenzetu hawa, si Kenya, Uganda, si wapi, sisi tunawakalisha wote, inafuatiliwa sana.
Ndio.
Hizo ni rekodi ambazo zimeweza kutolewa na CAF. Ligi yetu inafuatiliwa sana tofauti na ligi za hawa wenzetu.
Da! BABALEVO bwana naye akaweza kuizungumzia issue ya jezi.
Jezi. Kwamba wenzetu wametangaza jezi, BABALEVO tunamfahamu ni Yanga, na sasa je, BABALEVO wewe unaongea nini? Na watu naamini walikuwa wanamtafuta kwa makusudi kwamba ataongea nini.
Sana. Kwa hivi unajua ni competition kati yake na Mwijaku.
Yeah. Mwijaku naye yuko huku Simba, huyo naye yuko Yanga. BABALEVO yeye anakula sehemu mbili. Kwenye ukielele niweza kuona alipata shavu siku ya Yanga akapiga show, akaimba pia akalamba hela. Je, huyu yeye atafanya nini? Yeye anaweza kuwa tu ni mwongeaji lakini hata uitwi.
Da.
Changamoto.
E bwana, BABALEVO kupitia akaunti kupitia interview ambayo leo ameweza kufanya, ameweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na jezi ya Simba. Tumsikilize hapo.
Bwana, jezi ya Simba kwa kweli ni basi, hataki kuongea mengi, lakini ni kweli kabisa haina tofauti na gazeti na maandishi mengi.
Kwamba haina tofauti, ina maandishi mengi.
Na gazeti ina maandishi mengi. Kama maandishi mimi siyaoni, sio mengi sana kivile, au umeona?
Maandishi ya nani?
Naona pale kuna logo ya Fred Vunja Bei, naona kuna Mo 29.
Sasa BABALEVO anasema haina tofauti na gazeti, ina maandishi.
Na gazeti mengi.
Tuendelee kumsikiliza hapo BABALEVO anachokisema.
Sasa sehemu ya kutangaza jina la mchezaji ameweka mwaka wake wa kuzaliwa. Sasa itakuwaje kiongozi?
BABALEVO ya kuweka na jina la mchezaji anaitwa nani, alafu na namba yake imewekwa ile Mo 29, lakini eti mwaka wake wa kuzaliwa, eti mwaka wake wa kuzaliwa.
Sehemu ya kuweka
Sasa kwa jamani alizaliwa mwaka 29. BABALEVO ni pasua kichwa aisee.
Anasema sasa nakuaje hapo kiongozi?
Inakuwaje hapo kiongozi? Kwa sehemu ya jina ametulia hapo Mo 29, mtakubali utake usitake, ni Mganda pale. Mo anaendesha na mitandao mpaka imebidi aje ielezee kwamba jamani ile ni sabuni. Kwa hiyo kwa nini umeweka kule mgongoni? Na watu wakamwambia kwa nini unafanya hivyo? Kazi sana kiukweli, na kumlizia kila binadamu ni changamoto mno sana.
Tuendelee kumsikiliza BABALEVO hapo anavyozungumza.
Karibu na makalio tena kuna jina lingine kwamba hilo kalio linaitwaje ile kalio? Foundation. Simu yangu.
Huyo ni BABALEVO.
Aisee, BABALEVO ni moto. Inaonekana kweli ni mkamalia ambaye anafuatilia mpira vizuri. Kwa sababu mpaka mtu anakuambia kwamba hiyo jezi ilitumika kwenye maana kibao tu ya kuona tu hivi jezi mbona kama amesha kuiona, kwa akabidi aanze kutafuta ni wapi, ni sehemu gani nisha kuona jezi hii. Anakuambia ni jezi ya klabu ya Tunisia inaitwa Kappa, ilitumika mwaka 1999. Sijui na 90 na ngapi huko. BABALEVO huyo. Nakwambia hatari sana mpira wa bongo. Mo mpaka atachanganya, atakonda yule kijana. Atakonda.
Nani? Mo.
Mo atakonda sana. Yaani akiona watu wanakera mpaka asema hapa Namna gani hapa?
Namna gani?
Mimi utajiri wangu unashindwa kuwafunga kweli? Ukamwambia huwezi kunifunga hata kama na pesa yako.
Sasa kwamba Kapa ni lini ilikuwa na timu ya mpira jamani? Huyu BABALEVO ni ng'ombe kabisa. Huyu hapa mwingine akasema kwamba jamani Kapa ni timu, huyu mwehu kabisa. Sasa kwamba hawa waandishi na wenyewe wamekosa cha kurekodi. Kwa sababu kwamba kwani kwenye jezi za Masukure anasema sehemu ya nyuma kuna GSM Foundation magodoro au ndo nyani haoni kundule.
Kwamba kule kwa nyuma pia Ila wote mbona wote tu wameweka malogo yale, yani ukiangalia pia huko hata Yanga kuna ma GSM, ukiangalia pia ila sema tu ni kwamba tofauti ni kwamba huku sio mengi, Yanga sio nyingi, sio mengi kiukweli. Ndio maana wanapata kidogo, wa Yanga wanapata nguvu ya kuwaongea Simba kwamba wenyewe mara Mo 29, mara Foundation, mara Mo Extra, mara Fred Vunjabei, mara kwa zile nyingi nyingi ndio wanasema ni gazeti la Mwananchi ile jezi.
Mwingine anasema kwamba sio shida zetu hizo. Kwa sababu kwamba kasemaje BABALEVO bwana eti kwenye makalio. Kwa sababu kwamba msusi wa kujitegemea popote pale Dar es Salaam na kufuata kwa gharama nafuu zaidi, karibuni. Mwingine anasema kwamba mimi ni shabiki wa Yanga lakini tanunua jezi ya Simba maana sio kwa mazombi yale kwenye jezi yetu.
Huyu ni wa Simba.
Huyu Simba huyu.
Eti mimi ni shabiki wa timu fulani, lakini unakuta sio timu hiyo aliyoitaja, yeye ni shabiki wa timu nyingine kabisa. Anasema mimi ni shabiki wa timu fulani, yani ile aliyoitaja atanunua jezi ndio atakuwa ni timu yake.
Huyu mwingine anasema kwamba BABALEVO ngoja ile misukule ije ibebe. Kwamba ngoja ile misukule ije imbebe ya kwenye jezi ya Yanga. Kwa sababu kwamba kuna jezi ya mpira na jezi ya kuchezea jamani. Kwa sababu kwamba jezi inafanana na maharage ya Kigoma kweli. Huyu mwingine anasema kwamba kiufupi Simba wamekwama, wangemtafuta Noel jamani, akawadesignia vitenge basi ingetosha. Kwa sababu kwamba ulipo nipo BABALEVO. Mwingine anasema kwamba kichwa cha habari Simba wapata mwaho. Kwa sababu kwamba kiukweli kabisa ile jezi haifai na hizo top za kike ndo zinaitwa Simobeto hizo. Mwingine anasema kwamba jezi ya Simba ni ya kubebea makombe. Mwingine anasema kwamba ila Simba tumewashika pabaya jamani leo. Huna kingine cha kuposti zaidi ya habari ya jezi ya Simba. Kwa sababu kwamba Juma, mbona uko mstari wa mbele sana na hili swala la Simba na Yanga? Anasema mimi sioni kama ni ungwana kwa kijana mwenzenu Vunja Bei, maana Simba ishapokea mpunga bilioni 2, inabidi arudishe hela yake. Mnabeba bango tazani mashabiki wa Simba kwamba mnabeba bango mtazani nyie ni mashabiki wa Simba. Tutaacha basi tununue za Yanga sasa ili mfurahi.
Okay, kwamba inabidi wamsapoti mwenzetu ambaye ni Fred Vunjabei kwa jezi, hela irudi, sure.
kijana ili hela irudi. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.